Nakuru alikokita kambi mwanahabari wetu Ruth Samuel. Ruth, naona moshi nyuma yako, kunani jamani? Tupatie taswira kamili.
Naam, Frida, hapa ni katika eneo la Shabab ambapo waandamanaji wamefunga roundabout hii kutokana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili. Dakika chache iliyopita maafisa wa polisi waliweza kuwasili katika eneo hili kuwatawanya waandamanaji hawa, lakini wakielekea katika upande ule wa chini, na baada ya kuwatawanya waandamanaji hawa, waandamanaji waliweza kutoweka na kuingia katika vichochoro katika mtaa huu, na baadaye wameweza kurejea, na unavyoona wanazidi kuchoma matairi katika eneo hili. Na nikujuze kwamba Frida, maandamano haya yamekuwa yakitendeka katika maeneo tofauti katika mji huu wa Nakuru, haswa Nakuru Magharibi, ambapo asubuhi maandamano haya yalianza katika eneo la Pondamali. Picha ambazo unaona ni waandamanaji hawa wakionyesha tu risasi ambazo zimekuwa zikirushwa na maafisa wa polisi. Kumbuka katika eneo la Pondamali na vile vile eneo la Mazembe, polisi haswa eneo la Mazembe, polisi waliweza kulemewa na waandamanaji hao baada ya vitoa machozi kutamatika ama kuisha, na wakalazimika kutorokea usalama wao ili waweze kujipanga na waweze kurejea maeneo hayo. Kwa sasa hatujaweza kurudi kuangalia hali ilivyo katika eneo la Mazembe kwa kuwa sisi wenyewe pia tulilazimika kukimbilia usalama wetu kutokana na rabsha ambayo ilikuwa inashuhudiwa hapo. Vile vile ni kujuza ya kwamba polisi baada ya vitoa machozi kutamatika katika eneo la Mazembe walilazimika kutumia risasi kuwatawanya waandamanaji hao, lakini kutokana na wingi wa waandamanaji hao hawakuweza kukabiliana na wao na wakalazimika kuondoka. Hali tu imekuwa hivyo. Hapa ni eneo la Shabab, Pondamali pia hali iko tete, na magari haswa zile za uchukuzi zinapita moja moja, na wengine wengi haswa wakazi wengi wanalazimika kutumia pikipiki ili waweze kutoka eneo moja kuelekea nyingine. Lakini katika maeneo ya chini ya mji wa Nakuru hali ni tete. Tuliweza kuzungumza na kamanda wa polisi wa jiji hili la Nakuru, na akaweza kutueleza kwamba wamelazimika kukabiliana na waandamanaji hawa katika maeneo haya ya chini, kuwasitisha kuingia katika mji wa Nakuru na kusababisha rabsha na kusimamisha biashara za wakazi. Na polisi, kamanda wa polisi huyo aliweza kupinga madai ya kwamba waandamanaji hao wamekuwa wakiandamana kutokana na kukamatwa kwa watu 12 wanaoaminika kuwa wanachama wa kundi halifu kama vile Confirm wa TZ siku mbili zilizopita, lakini akasema waandamanaji hao wanajiunga tu na ile maandamano ya kitaifa ambayo imekuwa ikiendelea iliyoitwa na wanaazimio wakipinga mambo ambayo yanaendelea serikalini. Katika vikundi tofauti vya polisi ambavyo vimeweza kuhusika katika maandamano haya kutawanya waandamanaji, wanatoka vituo vya polisi vya Ronda, vile vile Kaptembwa, kuna pia kituo cha polisi cha Central, kuna kituo cha polisi cha Bondeni, na vile vile wamelazimika kuita maafisa wa polisi kutoka kitengo cha prisons waweze kuwasaidia katika kushika doria na kukabiliana na waandamanaji hawa. Hali ndio hivyo ndivyo jinsi ambavyo unaona hali ni tete. Wakazi hapa wamelazimika kusitisha biashara yao kutokana na hali ilivyo, na sisi tunakaa tu macho ili tuweze kuwapasha watazamaji wetu hali itakavyokuwa inaendelea katika eneo hili. Lakini kwa sasa tunazidi tu kuzunguka maeneo tofauti kuangalia hali ilivyo, na tutawajuza tu pindi jambo lolote litakapotokea. Frida.
Asante sana Ruth Samuel kwa kutupatia taswira kamili ya hali ilivyo.